Nusra walioipata wale watu wa Badri ni kwamba Allah aliwatia woga wale maadui zao kule nje, alafu akawaletea upepo mkali ukapeperusha mahema yao, masufuria yao waliokuwa wameshapikia chakula yakapeperuka, wakasema hapakaliki. Alafu kukawa kuna kiza, wakasema ni hatari, wanaweza wakatuvamia kwa sababu hao wenyeji, wakakimbia wakaenda zao. Kwa hiyo Waislamu wakapata ushindi bila ya kupigana. Kwa hivyo vita vya Khandaki vilivyokuwa. Tofauti ya fakiri na masikini, hizo ni scales tu, daraja za watu. Masikini huwa anajiweza kidogo, angalau kapata mapembe lakini kakosa dagaa. Fakiri ndo ana hali ngumu zaidi kuliko huyu masikini. Masikini huwa anao uwezo wa kujipatia baadhi ya mahitaji yake ya lazima, lakini mengine yanampita kwa masikini. Mafahamiana? Fakiri yani ndo muhitaji kabisa, hana chochote. Lakini kwa Kiswahili wote ni masikini isipokuwa zile daraja zao. Huyu ana madhara zaidi, yani yuko choka mbaya zaidi kuliko huyu mwingine. Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu litarudi katika aya tuliyosoma katika darsa iliyopita na leo tumeigusa kidogo kwamba watu huwa wanakhtilafiana katika dini. Sasa nilikuwa nataka kujua ikhtilafu hizi ni ikhtilafu zipi, kwa sababu katika dini ya Kiislamu ikhtilafu pia zipo nyingi na tunajua kwamba hizi ni ikhtilafu. Sasa ikiwa hii aya inazungumzia hivi, maanake kuikhtilafiana itakuwa kama ni kosa au sio? Ikhtilafu hizi ambazo ziko kwenye dini ya Kiislamu tulizo nazo hivi sasa zinajulikana, sio hizi zilizozungumzwa, na kama sio hizi ni ikhtilafu zipi?
Haya. Hitilafu inayolaaniwa na kukataliwa ni ile hitilafu ambayo inatengeneza furqa, watu wakahasimiana. Hitilafu yenye baraka ambayo Allah kasema wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Tunaweza tukahitilafiana kwenye ufahamu wa aya au ufahamu wa agizo, lakini hatupingani, bado tunabaki kuwa ni wamoja. Umenifahamu vizuri? Tofauti yake, hitilafu mbaya ni ile ambayo watu wanafarakana, wanakuwa ni mahasimu. Lakini hitilafu ya kutofautiana idea au ufahamu wa jambo, lakini tukabaki tuko wamoja, hii haina matatizo, ina baraka ndani yake. Muda hamna, ningekupa na mifano, labda nitoe tu mfano mmoja. Halafu baada ya huo mfano nisiulizwe maswali, muda itakuwa hakuna, jua linatua hili. Kuna watu ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawaita masahaba. Darasa yao ni moja, mwalimu wao ndo huyu huyu mmoja. Wamefundishwa mkikosa maji wakati wa swala, udhu ni faradhi katika faradhi za swala, sio? Sasa mkikosa maji ya kutilia udhu, mnatayamam kwa mchanga. Mefahamiana? Wameshiba somo wote, wamefahamu. Sasa walitoka masahaba wawili. Unajua watu mazingira yao ni biashara, wametoka kwenda kwenye safari zao za biashara. Siku zile hakukuwa na treni ndugu yangu, wala mabasi yale masemitela hakukuwa nayo. Watu na ngamia wao na mizigo yao wanaenda zao taratibu. Wameenda na safari yao, umefika muda wa sala. Inasemekana ni sala ya mchana hizi katika sala za rakaa nne, aidha itakuwa dhuhuri au ya alasiri.